Jambo wandugu wapenzi, Yohane 3:18 anasema aniyemwamini hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuamini jina la mwana wa pekee wa Mungu. Kitu kimoja kinasimama kati ya hukumu na wokovu: imani katika Bwana Yesu Kristo. Aniyemwamini hahukumiwi. Ni ajabu gani ya kwamba Mungu anatangaza kama Waroma 8:1 inavyosema, hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Hata ili ni kweli, ni kweli pia kwamba wale hawajamwamini wako chini ya hukumu ya haki. Kwa nini? Kwa sababu hawajaamini jina la mwana pekee wa Mungu. Pasipo imani haiwezekani kumupendeza Mungu. Imani inapatikana kwa wote, kwa maana ni kuamini tu. Ni wazi kabisa kuelewa kwamba kutokuamini ni kukataa toleo la Mungu la wokovu wa milele kupitia mwana wake. Sasa mawazo ni wazi kabisa, kumwamini au hapana. Kumwamini Kristo ni kumupokea Kristo. Kutokumwamini ni kumukataa. Wewe rafiki yangu, unamwamini au hapana? Amini Bwana Yesu leo, sasa. Amina.